Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qal innal ladhina taqaw idha massatuhum at-ta'ifu minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-i'aza, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema warafa'na laka dhikrak. Ikhwani, ama mada yangu leo hii kwa hurma na utukufu wake subhanahu wa subhana itakuwa inasema ash-shaytanu fil manami, yani kuota ndoto ya kumuona shetani usingizini. Huu ni mwendelezo wa vipindi vyangu vilivyokwisha tangulia muda mrefu sana, ambavyo vinaenda kwa jina la ndoto yako au ndoto yako maisha yako au ndoto yangu maisha yangu. Na kabla sijaanza kuelezea ndoto ya kumuota shetani, kwanza nipende kukwambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuitelekeza ndoto yako, usikubali kuiona si lolote si chochote ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Kwa kuwa ndugu zanguni, ndoto inakuja kukuelezea mambo yaliyopita, mambo ya sasa na mambo yajayo. Ina nyakati kuu tatu. Lakini pia ndoto inakuja kukuelezea bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Bwana Mtume akasema fabushra minallahi ta'ala, kwamba zipo ndoto ambazo ni bishara njema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sasa, kama unakuwa umepewa bishara njema, maana yake hizi ni za mafanikio. Edha mafanikio hayo unayo sasa hivi au unatarajia kuja kuyapata. Sasa maana yake kwamba ukiidharau hiyo ndoto, kwa hiyo hata zile bishara ulizobashiriwa zinaondoka, zinayeyuka. Manake zinakuwa si lolote si chochote, kwa sababu yule mfuatiliaji mwenyewe huna na njia umeshaelekezwa kwamba hapa hapa pita hapa, fanya hivi fanya hivi, ufikie mazuri yako, na umeyapuuzia. Manake hakuna kitakachoweza kutokea zaidi ya matatizo tu. Lakini pia ndoto zinakuja kukuelezea, kukuhofisha na yale mabaya ambayo yanaweza yakatokea katika maisha yako, aidha mabaya yaliyokwisha tokea hapo awali, au sasa hivi ndio mabaya hayo unayo, au yanatarajia kuja kutokea. Na tunapozungumza mabaya ni neno fupi ambalo lilobeba mambo mengi, manake maradhi, mitihani, mazonge, nini, yani kila aina ya baya ambalo wewe nafsi yako haipendi liko katika mambo hayo. Unahofishwa sasa kwamba hivi sasa kuna tatizo linaweza kuja kutokea, wewe ukana si ndoto tu, mwisho wa siku matatizo yanakuja kutokea, na kumbe ungeweza kuchukua hatua mapema, basi singeweza kuja kutokea. Kwa hivyo pia nimalizie kwa kusema ndoto ni moja ya eneo kuu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lililobakia la kuwa anaongea na waja wake. Yani ule mambo ya wahai, yani utume umekatika, ule yale mawasiliano baina ya mtume na Mungu hakuna tena. Yani njia iliyobakia ya Mungu na waja wake kuongea naye au kuongea nao, mojawapo ni ndoto. Sasa ikiwa kama Mungu anakuletea bishara njema na kubashiria jambo zuri, afu wewe unaona si lolote chochote, huo ni mtihani. Ikhwan, ndugu zangu, leo naelezea ndoto ya kumuota shetani usingizini. Na nianze kusema kwamba kumuota shetani usingizini kunajulisha mambo haya yafuatayo. Shetani kama shetani, haijalishi anafanya nini, ukajua kwamba akili yako kwamba huyu ni shetani nimemuota, basi maana yake tunasema huyo ni adui yako wa ndani ya dini yako na ni adui yako katika dunia yako, tena mwenye vitimbi na ni mwenye kudanganya katika hali ya namna hiyo. Ama nukta nyingine tunasema mtu kumuota shetani pia Kunajulisha mfalme. Kumuota shetani kunajulisha sultani. Kumuota shetani usingizini pia kunajulisha raisi. Lakini pia kumuota shetani kama shetani kunajulisha mke wako au mume wako, na hasa mke wako. Kuota shetani maana yake ni mke wako. Nianze na nukta ya kwanza. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona kundi la mashetani wakimshikashika, ukaota kundi la mashetani wanakushikashika, lakini wakati huo ukiwa unapambana kwa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapambana kwa kumtaja Mwenyezi Mungu ili uweze kuondokana na ile hali ya kushikwashikwa na mashetani, au ukawa unasema maneno ya Mwenyezi Mungu ya kuomba msaada wake, mathalan ukasema labda Ayatul Kursi au Suratul Falaqi, Suratul Nasi au maneno mengine yote yale ambayo ni ya kutaka msaada wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaota katika hali ya namna hiyo, basi ndoto inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake ni hivi: unao maadui wengi sana sana sana, wamekuzunguka kila kona ya maisha yako, wanataka kukuangamiza, lakini hawatofanikiwa. Hiyo ndiyo maana yake. Na ni kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika kitabu kitukufu cha Qur'ani katika Surat Al-Araf aya ya 201 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, innal ladhina ittaqaw idha massahum ta'ifu minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Asema ama wale ambao wanaomcha Allah tabaraka wa taala, wanapopatwa na mashetani, wanapopatwa dhiki ya mashetani, basi humtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na baada ya kuwa wakimtaja Mwenyezi Mungu wanapata ushindi wao. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona vijinga vya moto vinawakimbiza mashetani, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Umelala ukaota vile vimondo vinakatiza kwa spidi kali, vijinga vya moto vinakimbiza mashetani, basi hiyo ndoto inakujulisha kwamba hiyo ni uthibati wa dini yako. Maana yake hiyo ni uthibati au kuthibiti kwa dini yako, yani wewe dini yako iko ngangali, imani yako ipo vizuri. Na ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Surat Al-Jinni aya ya 9 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Wanasema majini, wanasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, kwamba na sisi tulikuwa tukikaa huko mawinguni, mbinguni huko, tena kwa makaazi ya kusikiliza kile kinachoongelewa huko kinachowahusu walimwengu. Sasa wanasema faman yastami' al-ana, shetani yoyote au jini yoyote atakayeenda huko mbinguni kwenda kusikiliza kinachoongelewa huko, yajide lahu shihaban rasada, atakutana na kijinga cha moto kitakuwa kinamtoa mbio namna hiyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa shetani anakuhofia, shetani anakuhofia, yani shetani anakuogopa, basi ndoto inakujulisha haya yafuatayo. Maana yake ni kwamba huo ni utakasiko wa dini yako na ni ukubwa wa imani yako kwa Allah na ni uaminiko wako kutokana na hofu. Ndiyo maana yake. Na hayo ni sawasawa na maneno yake Allah tabaraka wa taala anayosema katika Suratu Al-Imran aya ya 175 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafun Fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Hayo ni maneno yake Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona shetani akiwa anakufurahikia, ukamuona shetani anakufurahikia usingizini, shetani anakuchekea usingizini, ukaona hivyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Yani maana yake ni hivi kwamba utashughulika na mambo ya matamanio na anasa za ulimwengu. Hiyo ndiyo maana yake. Na nukta ya tano ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema shetanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa shetani kakuvua vazi lako, shetani amekuvua vazi lako au nguo zako, au shetani kavua vazi lake yeye, yani yeye shetani ana vazi lake alilolivaa analivua, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Fasiri ya kwanza tunasema utajiuzuru uongozi wako. Fasiri ya pili tunasema utapoteza kitu au kuondokewa na kitu. Na fasiri ya tatu kwa ndoto hiyo tunasema umerogwa, una chale tochi, mihuri ya kichawi imesheheni mwilini mwako, na popote pale unapokwenda wachawi wanakuona na kukuzibia mambo yako. Sasa ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Suratu Al-A'rafi aya ya 27, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani adama la yaftinannakum shaitanu kama akhraja abawaykum minal jannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna ash-shayatina awliya'a lilladhina la yu'minun. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema shaitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaguswa na shetani au anapapaswa na shetani au kaingiliwa na shetani mwilini mwake, kama jinsi wanavyokuwa wanasema sijui kuna popo bawa, sijui vitu gani, unaota vitu vya namna hiyo na mithali kama hizo, au unaota unaingiliwa na shetani usingizini na mambo kama hayo, basi ndoto inakujulisha kuwa, fasiri ya kwanza, unaye adui yako anayekuchukulia mumeo au anakuchukulia mkeo au kumpotosha au kumuingiza katika dimbwi la starehe. Hiyo ni maana ya kwanza, fasiri ya kwanza. Ama fasiri ya pili tunasema ndoto yako inakujulisha faraja na kupona maradhi yako na kuondokewa na maradhi ya kichawi na maradhi ya kishetani. Tunasema ni kama jinsi ambavyo Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Suratu Sad aya ya 44 mpaka 40, 41 mpaka 44, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim wadhkur abdana ayyuba idh nada rabbahu anni massani shaitanu binusubi wa adhab اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تخنث إنا جعلناه صابرا inna wajadnahu sabiran ni'mal abd innahu awwab. Haya ni maneno ya Allah yanayopatikana katika Sura Sad aya 44 mpaka 41 mpaka 44. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaona kuwa kuna shetani anamfuata pole pole, Au anamfuata popote pale anapokwenda. Yani kila unapokwenda unahisi kwamba kuna kitu kinakufuata nyuma, au umelala unahisi pembezoni mwako kuna kitu kimelala pamoja na wewe, kinapumua pamoja na wewe, yani vitu vya namna hiyo. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unaye adui yako, unaye adui machoni mwako, unaye adui machoni mwako, au unaye adui machoni mwako ni kama mwanadamu, lakini moyoni mwake ana lengo la kukupotosha. Yani kama vile wanasema kikulacho kinguoni mwako. Yani unaye adui machoni mwako, unaye adui, huyo adui machoni mwako ni kama mwanadamu, lakini nje ya hapo ni mtu anayetaka kukuharibia maisha yako. Ndio kile Kiswahili wanasema kikulacho kinguoni mwako. Na anayetaka kukupotosha na kukudanganya, kukuangamiza, kukuharibia maisha yako. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika Suratu Araf aya ya 175, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, watla alayhim nabaa alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytanu fakana minal ghawin. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota shetani usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kajiona kawamiliki mashetani, akaona kwamba unamiliki mashetani na akapata wafuasi wanaomkubali, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Kama jinsi wengine wanasema wapo watu wanafuga mashetani katika hali ya kawaida, lakini sasa ukaja ukaota kwamba wewe ndio unawamiliki, unawafuga, vitu vya namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapata uongozi, utapata muonekano na utakubalika mbele za watu na utawashinda adui zako. Ni kama anavyosema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Anbiya aya ya 82, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa minash shayatin man yaghusuna lahu wa ya'maluna 'amalan duna dhalik wa kunna lahum hafidhin. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anawafanyia vitimbi mashetani, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Maana yake ni hivi: utapata nusura ya Mwenyezi Mungu, ndiyo maana yake. Ni kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema katika Suratu Ibrahim aya ya 49, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfad. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa shetani kashukia kwako, ukaota shetani ameshukia kwako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba unapandanisha madhambi juu ya madhambi na umezidi kuwa muongo. Hiyo ndiyo maana. Ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Suratu Shuara aya ya 222, Allah anasema tanazzala ala kulli affakin athim. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anamtaka msaada, anataka msaada asaidiwe na shetani. Unaota unataka msaada usaidiwe na shetani, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utakuwa ukitaka ushauri kutoka kwa adui zako pasina kujua, na watadhihirisha uovu mpaka kwa watu walio wema. Hiyo ndiyo maana. Ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema katika Surat Mujadala aya ya 10, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Innama najwa minashaitani liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidarrihim shay'an illa biidhnillah wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafundishwa maneno fulani fulani kutoka kwa shetani, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utazungumza maneno ya uzushi, utachonganisha watu, utakuwa unaeneza maneno ya uongo. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kumuota shetani usingizini, tunasema sheitanu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anapandwa na shetani, anayumbishwa yumbishwa huku na kule, kama jinsi katika hali ya kawaida utamkuta mtu kapandisha mashetani mwilini, anasema mimi Maimuna, Maimuna, assalamu alaikum. Wapo wa namna hiyo wanaopandisha mashetani katika huko wanakojua wenyewe. Sasa hiyo hali ukaiota usingizini kwamba ndio umepandisha mashetani, lakini pia au ukaota kwamba umenyakuliwa na shetani, ukanyakuliwa ukapelekwa huko unakopelekwa, au umechukuliwa na shetani mpaka sehemu ambayo unaijua au usiyojua, basi maana ya ndoto hiyo inakujulisha kwamba unakula riba, mali zako ni za riba. Yaani sawa kana kwamba Mwenyezi Mungu anakutaka umrejee Mwenyezi Mungu, uachane na mambo ya riba. Kwa sababu hiyo ni kama jinsi Mwenyezi Mungu anavyosema katika Suratul Baqara aya ya 275, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu minal massi dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatu min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Ikhwan, ndugu zangu, ama katika nukta hii ya 13 ndiyo itakuwa nukta yangu ya mwisho katika ndoto hii ya kumwota shetani usingizini. Lakini ushauri wangu kwako kwamba ndoto yako ni maisha yako, ndoto yako ni kila kitu kwako. Usikubali kuidharau ndoto yako, usitelekeze ndoto yako, usiitupe ndoto yako, kwa sababu eneo au kitu kilichobakia baina ya mja na Mungu wake ya kuongea moja kwa moja wewe na Mungu wako ni ndoto. Ndio maana Mtume akasema walbaqiya, wanasema fabushra minallahi ta'ala. Bushra ni yake Allah tabaraka wa taala, yani bishara njema. Na zile nidhari za matatizo mazito, ndoto mabaya, yenye matarajio mabaya yanatoka kwa shetani. Kwa hiyo unapodharau ndoto yako, aidha unaweza kuingia katika matatizo, na unapoifuatilia ndoto yako aidha ukapata mafanikio yako au ukaondosha matatizo yako. Chukua tahadhari, chukua umuhimu wa ndoto yako. Inshallah nikuage kwa siku ya leo, niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.